Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kama nilivyoahidi, nilivyokula kiapo cha urais na hata hotuba yangu ya bungeni tarehe 22 Aprili 2021 kuwa serikali itaendelea na ujenzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo mradi huu wa kukamilisha kwa wakati na kukamilisha kwa wakati ili kukuza biashara baina ya Tanzania na majirani zetu na hivyo kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wetu. Niliahidi kuendeleza mema yaliyopita, yaliyopo na kuanzisha mema mapya. Ujenzi na utekelezaji wa miradi yote iliyoanzishwa na inayoendelea tutaendelea kuisimamia na kuhakikisha inakamilika. Sasa kuna wale ambao walipenda sana kuona miradi hii haiendelezwi na wanathubutu kusema kwamba miradi hii imeshindikana, haiendelezwi. Pamesemwa hapa, wakandarasi hawadai hata senti moja, ila serikali inadai kazi. Vivyo hivyo kwa miradi mikubwa mwingine. Ujenzi wa bwawa tunakwenda nao vizuri, hatudaiwi, tunadai kazi. Na miradi mingine yote iliyoachwa tunakwenda nayo vizuri, na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama. Mkipita mabarabara ya Dar es Salaam kazi inaendelea. Ujenzi wa sijui Kigongo Busisi daraja linaendelea. Ujenzi wa mabarabara huko mikoani yanaendelea. Hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Nataka kuambia Watanzania tutasimamia miradi iendelee. Kwa hiyo kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo. Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee. Kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka. Unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe. Pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20. Ni kujua tu kunegotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri kwenye mambo ya maendeleo ya jamii, tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375 miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe. Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi,